Askofu Gwajima simuoni. Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama.
Nipo Mheshimiwa Spika.
Uko wapi?
Nipo Mheshimiwa Spika.
Haya, changia huko uliko.
Ufupi tu ndio umekufanya usinione. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi kuchangia katika wizara hii. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Mashimba Ndaki ambaye ni waziri wa wizara hii, pamoja na rafiki yangu Abdallah Ulega ambaye ni naibu waziri wa wizara hii. Ingawa siku ya futari ya waziri mkuu alisoma dua mbaya, mvua ikanyesha tukashindwa kula vizuri futari, lakini namshukuru hivyo hivyo. Mheshimiwa Spika, mimi kama mbunge wa jimbo la Kawe, jimbo la Kawe limezungukwa na bahari ya Hindi. Kata ya Msasani, kata ya Kawe, kata ya Kunduchi, kata ya Mbweni, kata ya Mikocheni na Bunju, yote haya yako kati ya bahari ya Hindi. Na kwa sababu hiyo, kwa uzito sana nalazimika kuchangia hii hoja ya wizara hii. Mheshimiwa Spika, kama yalivyo majimbo mengine ambayo yana shughuli kubwa za kilimo, ndivyo ilivyo jimbo la Kawe. Shughuli kubwa ya wenyeji wa eneo hilo, hasa wale wazao wanaoishi mwambao wa bahari, ni uvuvi. Kwa hiyo huwezi kuwatenga na uvuvi, ili wale, ili wanywe, ili wasomeshe watoto, ili wajenge nyumba, ili wafanye shughuli yoyote, maisha yao ni uvuvi. Kwa hiyo ninapojadili kwa habari ya uvuvi kwenye jimbo la Kawe, ni uti wa mgongo wa wenyeji wa jimbo la Kawe. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri nilipofika ofisini kwake, kwa sababu kule jimbo la Kawe tulikuwa na shida ya uvuvi. Wavuvi walikuwa wamezuiwa kutumia lingnet wakati wa mchana. Kwa hiyo wavuvi wengi walikuwa wameshindwa kuvua kabisa, kwa sababu uvuvi wao wanahitaji kuvua mchana, na ili kuvua mchana wanahitaji kutumia ringnet. Lakini nikafika kwenye ofisi ya waziri pamoja na naibu wake, nikazungumza nao na wakaagiza kwamba wavuvi wote wa jimbo la Kawe waachwe watumie ringnet mchana wakati serikali inaendelea kutafakari sheria hiyo. Na leo wavuvi wangu wanaendelea kufanya vizuri, wanaendelea kuvua murwa kabisa. Nimshukuru kwa sababu hiyo. Jambo lingine ni ile sheria ambayo tulijaribu kuidiscuss na naibu waziri pamoja na waziri ya kwamba wavuvi wanatakiwa kuvua kwenye mita 50 chini. Mheshimiwa Spika, mimi ni mdau wa aviation. Kwenye aviation kuna kitu kinaitwa transponder ambacho ni chombo chenye uwezo wa kuangalia kina cha maji. Nimesafiri siku moja pamoja na meli kutokea Dar es Salaam kwenda Zanzibar, tukiwa na chombo hicho kinaitwa transponder ambacho kinaangalia kina cha bahari kutokea kwenye surface ya bahari mpaka chini. Kusafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar, kina kirefu kuliko chote tulichokipata ni mita 52. Sasa ni ajabu kweli mtu akisema wavuvi wavue kina cha bahari mita 50, maana yake wasafiri kwenda mpaka zaidi ya Zanzibar wakawapata hao samaki. Hicho kitu hakiwezekani, na kama waziri akiendelea nacho basi nitamuondolea shilingi kwenye bajeti yake. Lakini pia nimshukuru kwa sababu nilipofika ofisini kwake nikajadiliana na yeye, akasema kwamba wavuvi waendelee kuvua mahala ambapo wanataka kuvua mpaka hapo serikali itakapoangalia namna ya kuitengenezea hii sheria mchakato mzuri ili watu waruhusiwe kuvua na wawe na maisha salama zaidi. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka ni shauri wizara hii. Katika nchi zinazozungukwa na bahari duniani kama ilivyo Japani na nchi zingine, uvuvi pamoja na shughuli za bahari ni ajira kamili inayowasaidia wananchi kupata mapato yao. Kwa mfano, kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tumesema kwamba tutacreate ajira milioni 8. Na kama wizara hii itakuwa na ubunifu wa kubuni na kuikuza industry ya uvuvi kwenye maeneo yetu ya jimbo la Kawe na sehemu zingine, inaweza kuchangia sehemu kubwa sana kwenye kutengeneza ajira za kutosha na kufanya hizi ajira milioni 8 zilizoahidiwa na Chama cha Mapinduzi zitokee mara moja. Lakini pia kuongeza pato la taifa. Ni muhimu sana kama serikali ikiwekeza si tu kwenye uvuvi, kwenye michezo ya bahari na shughuli mbalimbali za bahari na kuitumia bahari sawasawa. Kwa hiyo hili linaweza kutusaidia sana sana Kusaidia kuongeza pato la taifa na hapo hapo kuwasaidia wavuvi wetu kupata fedha ya kutosha na hapo hapo kusaidia nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima. Mlipokuwa mkisema kwamba kina kirefu kati ya Dar es Salaam na Zanzibar ni kama mita 50 hivi, nilikuwa naangalia pale juu pale hadi hapa chini, hapa si 50 meters hapa haifiki hapa ni pafupi.
Haifiki Mheshimiwa Spika, hapo inaweza kuwa 38 hivi.
Kwa hiyo yani point yangu ni kwamba yani inaelekea sio mbali sana, yani Dar es Salaam Zanzibar inaelekea kina cha bwawa tu kama la Hombolo pale.